Ile nyimbo tulirekodi ilivyoenda juzi, kwa sababu kabla ya hapo Chameleone alikuja Tanzania ya tukakutana, tukafanya track moja, tukafanya track mbili, so akasema, akaniahidi, akaniambia atani-invite Uganda, akani-invite kwenye uzinduzi wake wa Legend in Gold. So nilipoenda kule tukafanya na ile track ya Te Amo, sababu nilikuwa nipo faster faster, inabidi ni write tena huku tour ya Bongo Record ya hii ya Legend Tour, so we need to shoot faster faster video, tukashoot pamoja na video, ndio project ikafanyika hivyo. Mapokeo ni makubwa, naona sana watu wanakubali sana, ngoma imekubalika sana nje ya nchi, naona hata kwenye comment Burundi, Rwanda, Congo, wote huko, yani ngoma inakwenda ki international zaidi, na hata Tanzania pia track watu wanaielewa. Nimetoa track back to back sasa hivi na Bosi, kwa hiyo maana mapokeo yote yamekuwa mazuri zaidi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na
Nimetoa Te Amo na Bosi, ambayo Bosi ni ya kitambo, lakini nime shoot video, nime modernize.
Okay.
Yeah.
Upi ambao ni wimbo wako bora katika hiyo miwili?
Zote ni kali, zote ni bora, kwa sababu Te Amo ni nyimbo yangu ambayo sasa hivi naona inanitangaza pia ki international zaidi, ya kimataifa zaidi, na naona ni nyimbo bora vile vile.
Okay, wimbo wako wa Bosi hatujamuona Sultan. Right?
Yeah.
Kimetokea nini? Ilikuwa ni ngumu kumpata?
Yeah, Solofeng kidogo kulikuwa kuna changamoto za kumpata kwa sababu kama unavyojua Solofeng yupo nje ya nchi na vile vile kuna kidogo kule kuna ratiba zao kidogo zipo tofauti na huku watu wa mara nyingi. Ile nyimbo tulirekodi ilivyoenda juzi, kwa sababu kabla ya hapo Chameleone alikuja Tanzania ya tukakutana, tukafanya track moja, tukafanya track mbili, so akasema, akaniahidi, akaniambia atani-invite Uganda, akani-invite kwenye uzinduzi wake wa Legend in Gold. So nilipoenda kule tukafanya na ile track ya Te Amo, sababu nilikuwa nipo faster faster, inabidi ni write tena huku tour ya Bongo Record ya hii ya Legend Tour, so we need to shoot faster faster video, tukashoot pamoja na video, ndio project ikafanyika hivyo. Mapokeo ni makubwa, naona sana watu wanakubali sana, ngoma imekubalika sana nje ya nchi, naona hata kwenye comment Burundi, Rwanda, Congo, wote huko, yani ngoma inakwenda ki international zaidi, na hata Tanzania pia track watu wanaielewa. Nimetoa track back to back sasa hivi na Bosi, kwa hiyo maana mapokeo yote yamekuwa mazuri zaidi, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na
Nimetoa Te Amo na Bosi, ambayo Bosi ni ya kitambo, lakini nime shoot video, nime modernize.
Okay.
Yeah.
Upi ambao ni wimbo wako bora katika hiyo miwili?
Zote ni kali, zote ni bora, kwa sababu Te Amo ni nyimbo yangu ambayo sasa hivi naona inanitangaza pia ki international zaidi, ya kimataifa zaidi, na naona ni nyimbo bora vile vile.
Okay, wimbo wako wa Bosi hatujamuona Sultan. Right?
Yeah.
Kimetokea nini? Ilikuwa ni ngumu kumpata?
Yeah, Solofeng kidogo kulikuwa kuna changamoto za kumpata kwa sababu kama unavyojua Solofeng yupo nje ya nchi na vile vile kuna kidogo kule kuna ratiba zao kidogo zipo tofauti na huku watu wa mara nyingi.